Nini?
Eh, baba.
Eh, unasemaje mwana?
Tunaomba nyumbani.
Ah, unyama.
Eh, mama.
Mama vitu gani?
Mama.
Wewe mama vitu gani? Acheni kelele bana.
Yuko wapi?
Mama yupo.
Anaenda wapi? Hmm?
Unasemaje? Achana na mambo ya mama hapo. Na mama yako mama yako nenge?
Naulizia make na nenge. Anenge baba na njaa.
Umepika? Au mimi nikupikie?
Anaulizia mama sasa.
Mama hayupo, mama hayupo kasafiri. Kanichanganya kasafiri. Nilitimua.
Baba unafanya nini sasa baba? Naona maisha yenyewe wewe. Kila siku pombe. Asubuhi pombe, jioni pombe. Sasa utaishije bila kula?
Wewe mbona unavuta sigara?
Sigara hizi niliuliza Alosto baba.
Achana na mambo hayo bana.
Wewe mama ameondoka kwa ajili gani?
Nilimtimua.
Sababu
Sijui. Hivyo ni vya watu wakubwa. Wewe si mtoto, achana navyo.
sema kwamba mimi mtoto mdogo sikuelewi. Sasa hivi nakaribia kukua.
Achana na mambo ya mama, wewe ongea tu mengine.
Wewe unaga pole, ngoja nijikatae. Lakini nikirudi hapa nikute mama.
Unamwambia nani sasa? Wewe. Acha mimi ninywe pombe yangu. Mimi nikwambia chakula ni pombe, mwanamke ni pombe, unaniambia nini hapa? Alafu wewe nitakuja kukuchapa. Mbavu zako. Mimi acha ninywe pombe zangu mimi. Nisije nifuate nyingine, naona hii nataka kuisha. Wewe kwanza sina hela humu mfukoni.
Yangu mwana.
Bibi wewe mwanangu.
Leo ni kula na kunywa.
Kwa hiyo mkeka mmoja tu hapa unataka ulete noma.
Hizo hizo mwanangu, hizo hizo tulia sasa.
Mkeka mmoja unaleta noma.
Ah, sasa ni wewe mwanangu unakaa mambo ya kiwako.
Au vipi?
Nini?
Hebu kwanza lete kwanza hizi yenyewe hapa ushiwe vipi wewe?
Tulia basi. Hizo hizo mwanangu, mbona kweli simu yako yangu?
Unaleta sio kama yako.
Nataka kunichenjia eh?
Wewe unapima.
Mimi si najua, ah basi. Tuachane nayo.
Poa, nitaenda kuuza hii.
Ah, siuze basi.
Wasema nini mwanangu? Poa, hizo hapo. Hii familia au vipi? Sema siku nyingine kuja kuzingua mimi nakuletea hizo hizo.
Familia mwanangu. Unajua sasa
Yaani unazotaka mimi mwenyewe nataka hizo hizo.
sote mtungi wa vibwengo, sote mtungi wa vibwengo mwanangu.
Au vipi?
Kwa hiyo usinitishie basi.
Hii usitishiwe, kwani wewe nani?
Hii. Sasa unajua tena Zero Master kitengo.
Kwa kama Zero Master mwanangu.
Hauelewi?
Wa baba.
Vipi? Tambo hilo mwanangu, luka nalo.
Alafu vitu vyangu vile.
Si unajua tena?
Au vipi?
Cheki hapo chini mwanangu.
Dua.
Eh, tumbe.
Wa bibie. Wa vipi hapo?
Mambo poa, kama kawaida.
Kama kawa. Wapi hiyo?
Naelekea tu nyumbani.
Wapi?
Nyumbani kwetu.
Hapana jina.
Pana jina, ndio jina lake ni nyumbani kwetu.
Basi kuwa sio kesi.
Sawa.
Sikia sasa.
Mm.
Wame kwenye mazingira moja na mbili hivi.
Mm.
Natoka huku naenda hivi.
Ndio.
Chini juu. Wa mimi nimekuelewa.
Kivipi umenielewa?
Wewe mtoto mdogo au?
Hamna.
Wewe ukielekeza kitu uelewi au?
Naelewa.
Elewa sasa, muni kaelewa.
Kwa wewe muhimu?
Hii?
Mm.
Wewe rafiki yangu vipi wewe mwanangu, maswali mengi.
Niambie shida yako.
Eleweka point, ushaambiwa umependwa.
Nimependa.
Eh.
Mimi na mtu wangu.
Wewe mimi nani? Mbwa au?
Sio mbwa.
Hii? Kwa kama una mtu?
Ndio. Nakaribia kuwa mke wa mtu.
Kwa mimi sifai kuwa mume wa mtu au?
Unafaa.
Sasa
Ndio.
kwa unazingua.
Nazingua kivipi?
Wasikia sasa. Wewe una mtu?
Ndio. Ndio.
Kampe taarifa huyo mtu wako.
Sawa.
Namtafuta. Au vipi?
Sawa.
Wewe mwenyewe nakutafuta.
Unatafuta nini?
Muni akipenda amependa babu. Sema nini?
Ndio.
Hizo hapo. Wewe si umepima?
Sawa.
Nitakuonesha.
Amigo, chunga watoto wako. Tabia zako Zimeshakuponza mke na watoto wamekimbia. Tulikukanya, chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo, wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo, thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, mtaishi kwa raha. Amigo, watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako amigo. Badala yake mambo yote hayo kwa mkeo imekuwa ni ndoto, maisha yake ya kubahatisha na kazi unafanya amigo. Mke amechoka mwisho kakimbia, umebaki kulaumu wenzio. Lawama zako hazina msingi, bembeleza mke wakurudie. Amigo, amigo, wewe ni rafiki yetu, jirekebishe kwenye familia yako eh?
Wake au vipi?
Mtu wako namjua?
Eh. Yes, anamjua. Eh, sasa ndio tunamtaka wako wewe.
Eh, sawa.
Wawe. Sogea hapa.
Alafu wewe ukiitwa na Wanyamwezi haraka basi.
Au vipi? Wewe vipi nini wewe?
Mwanangu huyu sio gandaeka yule siku ile.
Mbona kama hivyo? Sogea hapa hivi. Wapi?
Pita tunaelekea msele yangu.
Mishele imeng'aa hivi au sio?
Sasa kwani shida?
Kinene mwanangu.
Shati la babu.
Kuna kitu.
Acha bana.
Wa siasa.
Achia basi.
Oa, njia za watu hizi toka.
Wewe sababu kweli
Njia za watu wapi?
Toka.
wewe sababu.
Toka. Oa, chana naye kono shamba wewe.
Mimi naenda na mia mwanangu, acha mimi. Mwanangu. Yule gandaeka eti.
Oa mshamba huyo.
Uko poa?
Niko poa.
Wapi hiyo?
Naelekea tu huko.
Ah, ya huko nakwenda sio kwema huko.
Ah.
Kuna wauni huko watakupora vitu vyako.
Amna, mimi nawahi.
Siende sister.
Mimi naenda.
Sio kwema kabisa.
Nawahi.
Yeah, I sit in the house. Yeah. Let's go.
Vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima kila kitu.
Wapi? Mbona kwenye mitaa ya kazi?
Naelekea kule.
Wapi?
Naelekea kwa mchumba wangu. Ndiyo.
Wewe mselangu vipi? Oa mwanangu huyu vipi huyu?
Unasemaje?
Oa wait sasa. Vipi jibu?
Jibu gani?
Kwani wewe ile siku nilikuelekezaje pale?
Si ndio nikwambia na mchumba mimi?
Au vipi?
Ndiyo.
Sikia leo tunaondoka au vipi?
Kivipi?
Taki ustaki.
Kivipi?
Au vipi? Oa.
Babu.
Alafu usipandishe sauti kivo.
Tuna haja ya kubishana kima mwanangu. Tembee.
Ole wako utoke sasa huko.